Habari za wakati huu jamani. Hapa makao makuu ya Young Africans Jangwani, zoezi la uchangiaji damu linaendelea kama ambavyo tuliarifiwa na uongozi wa Young Africans hapo awali, na tunao wenzetu ambao wametushika mkono kuhakikisha zoezi hili linaendelea, GSM Group of Companies, na amekuja hapa dada yetu Neema, naye anayo mawili matatu ya kuzungumza na Watanzania kupitia wanahabari. Karibu Neema.
Asante sana. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Neema Loti, mimi ni Group Marketing Manager kutoka kampuni ya GSM Group, na leo tumekuja hapa apart from kuwa sponsors, sisi tumekuja pia kuchangia damu. Na kwa kweli hii ukiacha tu kuleta vinywaji na kushiriki, hii kwetu sisi ina maana kubwa sana, kwa sababu sisi kama GSM Group of Companies tumekuwa tujikita sana kwenye kushiriki matukio kama haya yanayolenga afya. Ukisaidia, ukidonate damu leo, unaweza kusaidia maisha ya mtu mwingine. Wanasema damu haifanyaje?
Haieditiwi wala huipati AI.
Damu haieditiwi au huipati kwenye AI. Damu inatoka kwa binadamu na binadamu ndio sisi. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, sisi leo tumeshiriki kikamilifu hapa kuhakikisha kwamba tunachangia damu, lakini pia watu wanaochangia damu hapa, vinywaji viko vya kutosha, hamna mtu ambaye amekosa so far, na bado vinaendelea kumiminika.
Sahihi.
Tuna bidhaa zetu tofauti tofauti kama tulivyoahidi kwenye press conference siku ya Jumatatu kwamba kwenye matukio yote tutahakikisha vinywaji vinamiminika vya kutosha, na leo hapa tumewaletea vinywaji vyote mpaka ile Mango Passion ambayo inapendwa. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana. Kesho pia tutakuwa hospitali tukitoa misaada ya wheelchair. Nadhani Faith atakuja kuiongelea zaidi, lakini sisi tumefaidika kuwa sehemu ya tukio hili kubwa na la muhimu sana, tukijiandaa na msimu wa soka 2026 2027.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani. Ndugu wanahabari, tunaye Faith Gugu mkuu kutoka GSM Foundation, na hapa makao makuu ya klabu yetu Jangwani zoezi la uchangiaji damu linaendelea, na kama ambavyo walizungumza kwenye mkutano na wanahabari, GSM Foundation ipo sambamba sako kwa bako sanjari na Young Africans kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, na leo tuko nao hapa. Faith Gugu atazungumza na Watanzania kupitia sisi wanahabari. Karibu Faith.
Asante sana Alwatan. Habari za mchana ndugu wanahabari. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza sana kwa kushiriki tukio hili muhimu la uchangiaji wa damu hapa Jangwani. Ni kitu kizuri kwa kweli na turnout ya watu naona ni nzuri. Ukiangalia msululu wa watu waliounganika hapa kwa kweli inatia faraja. Sisi kama GSM Foundation tunaendelea kushirikiana na Yanga kama ambavyo Alwatan amesema, tuko sambamba na wao katika wiki hii ya Mwananchi, na ikiwa ni mwendelezo wa matukio mbalimbali ambayo yanatokea wiki hii ya Mwananchi, sisi GSM Foundation pamoja na timu yetu pamoja na wenzetu kutoka GSM Group tumeshiriki kikamilifu katika zoezi hili la kuchangia damu. Nilisema juzi na nitaendelea kusema, jamani, uchangiaji wa damu ni kitu muhimu sana kwenye jamii yetu. Damu ni kitu katika kutoa matibabu, ni moja ya bidhaa ambazo sijui ni bidhaa, sijui niseme ni kitu ambacho ni muhimu sana kwa ajili ya ku improve afya za wagonjwa, hususan wale ambao wanahitaji kuongezewa damu. Kama ambavyo mnajua kwenye masuala ya uzazi pia wazazi wamama wanapojifungua wanahitaji sana damu, lakini mahospitali mengi na benki ya damu imekuwa ikiendelea kutuambia uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa wito kwa Watanzania wote, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa michezo kiujumla, tujumuike hapa Jangwani kwa ajili ya kuendelea kutoa damu. Lakini pia Lwatan, kwa ruhusa yako nichukue pia nafasi hii kutangazia umma pamoja na mashabiki wa Yanga kwamba katika mwendelezo wa matukio ya wiki hii, kesho tutakuwa hospitali ya Benjamin ya Temeke Hospital, hospitali ya rufaa ya Temeke tunaita.
Naam. Naam. Ndio.
Tutakuwa pale GSM Foundation pamoja na Yanga pamoja na mashabiki lukuki kwa ajili ya kutoa misaada katika hospitali ile. Tutatoa vifaa vya matibabu, tutatoa bidhaa ambazo ni muhimu sana kwa wagonjwa mbalimbali, hususan wakina mama na watoto. Lakini pia tutakuwa na wheelchairs kwa ajili ya ndugu zetu wagonjwa ambao wana uhitaji wa vitimwendo. Kwa hiyo tutapitia wodi ya watu ambao wana matatizo ya miguu, ya viungo na kuwagaia. Lakini pia tutakuwa na ndugu zetu wa Yanga kupitia kitengo cha wanachama kwa ajili ya kutoa wheelchair zile ambazo tumezilenga kwa ajili ya wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga ambao wana uhitaji wa wheelchairs. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa wito kwa jamii, jamani, tujumuike kesho pale hospitali ya rufaa ya Temeke tuweze kurudisha faraja na shangwe ya wiki ya Mwananchi kwa wagonjwa, lakini pia kwa jamii ya Watanzania kiujumla.
Nakushukuru sana, nikutakia kila la heri, na sisi wanahabari tutakuwepo.
Asante sana Wata, na asanteni sana wandugu waandishi wa habari. Asante sana.